Bwana amesema kwamba anaweka misingi. Sasa hiyo ni moja pia ya hitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo Bwana amenijalia. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mwingi wa maneno, bali kama vile Bwana atakavyoniongoza ndivyo nitakavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya Mamba nimekuja katikati nikauliza, kwani hatujafika? Naambiwa sasa hapa ndo Mtito Andei sasa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatimaye tumefika. Tufunge macho. Tutakushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo Bwana umetupa. Nasema Baba ni asante kwa kuwa mbingu ziko wazi ili kuachilia kile ambacho imekusudia katika maisha yetu, katika mioyo yetu, ili tukaweze kukipokea. Katika moyo wa utayari Bwana, tuko tayari kufundishwa na wewe, tuko tayari kuelekezwa na wewe. Kadri ya vile Baba ambavyo umekusudia katika maisha yetu, tuko tayari Bwana kupokea. Tupe ufahamu wa neno lako, tukalifahamu vyema sawa sawa Baba na mapenzi yako. Twakushukuru wewe, maana hakuna Mungu mwingine. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu mimi naitwa Simeon Mwatsuma. Nashukuru Mungu kwa sababu niliokoka na nampenda Bwana katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie maandiko ama tunataka tujifundishe ni yupi ambaye unaweza kumwambia taabu zako. Bwana asifiwe. Hili ndilo jambo ambalo tunataka mchana wa leo tuliangalie. Nataka niwaambie hivyo wapendwa. Licha ya kwamba sisi tumeokoka, licha ya kwamba sisi tunaitwa kwamba ni Wakristo, lakini kuna mambo ambayo yanatupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ni wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hapo tukubaliane. Licha ya kwamba wewe umeokoka, una jina la mtu wa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu ambavyo huwa vinakufanyikia mpaka ukajiuliza, nimeokoka kweli? Bwana Yesu asifiwe. Maana kama ni kuishi vizuri, ukajiona kwamba hauishi vizuri. Hata labda pengine umebahatika umelala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ukajiuliza, na sasa yule mtu ambaye hata hajaokoka na amekula vizuri, ameshiba, imekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kipindi kama hicho ndicho leo tunataka tuangalie kwamba ni yupi ambaye tunaweza tukamwambia mambo yetu kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwa tunatatizika katika mioyo, shida, dhiki, hatuelewi, twasikia kwamba tumechanganyikiwa, lakini ni nani ambaye anaweza kutupa pumziko? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ambaye anaweza kutupa amani ya mioyo? Bwana Yesu asifiwe. Moyo unaweza kuwa una dhiki, unakuja hapa kanisani, mchungaji anahubiri, lakini hupati lolote kwa sababu unajiuliza baada hapa kutakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuja mchana wa leo ili kukutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye ambaye tunaweza tukampatia malalamishi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kuwa pamoja nami tunapoenda kuangalia maandiko. Baada ya maandiko angalau utakuwa umepata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia maandiko katika kitabu tutaangalia maandiko katika kitabu cha Zaburi, alafu pia tutaangalia pia maandiko pia katika kitabu cha Mathayo. Katika kitabu cha Zaburi mlango wa 121, yani Zaburi chapter 121 as from verse 1, yani kuanzia fungu lile la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ushuhuda wa mtu ambaye alipitia katika hali niliyo nayo. Huyu ni mwanadamu ambaye alipitia katika hali zile ambazo wewe unazipitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka tusikie kutoka kwake. Huyu ni mwenzetu huyu ambaye anashuhudia, maana nauchukulia kama ushuhuda wake. Bwana Yesu asifiwe, ambalo ni fundisho kwangu, naweza nikajifundisha mimi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi: nayainua macho yangu nitazame vilima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu hutoka kwa Bwana, muumba mbingu na dunia. Hata uacha mguu wako uteleze, Yeye akulindaye hatasinzia. Hakika yeye alindaye Israeli hatasinzia wala hatalala usingizi. Bwana anakulinda, Bwana ni uvumilivu wako, mkono wako wa kuume. Jua halitakudhuru mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakukinga na madhara yote, atayalinda maisha yako. Bwana atakulinda unapoingia na unapotoka, tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ujumbe wa wazi kwetu. Mtumishi huyu akafikia wakati, huyu ni mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa ni mfalme Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Ikafikia wakati ya kwamba moyo wake umeumia mahali, moyo wake umeingia wasiwasi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake una maswali, itakuwaje? Lakini katika hayo yote kuna neno la tumaini liliingia kwake. Akafikia mahali sasa akasema, huu ushuhuda ambao tumeusoma. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotangulia nikasema kwamba huu ni ushuhuda wa mtu ambaye alipitia hali kama zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anapeana ushuhuda, anasema kwamba nitayainua macho yangu nitazame. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza alikuwa na swali anajiuliza, anasema msaada wangu utatoka wapi? Ni kweli hali ni ngumu sana zaidi. Ni kweli sijui hata school fees zitatoka wapi. Ni kweli kuna tabu nyingi, lakini msaada wangu utatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Basi hapa maandiko yanasema kwamba msaada wangu hutoka kwa Bwana muumba wa mbingu na dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko kwenye msaada wetu. Usilichukulie hili neno ukasema kwamba vile ambavyo nimelisikia acha niliache pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili acha lizunguke katika akili yako, ukilitafakari ukisema ya kwamba msaada wangu watoka kwa Bwana muumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo palipo na msaada wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika hizi hali tunazozipitia tunajua ya kwamba msaada wetu watoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sasa tunataka tuangalie katika kitabu cha Mathayo mlango wa 11 kuanzia fungu lile la 28. Sasa haya ni maneno ya Yesu Kristo. Yale tumeangalia ni maneno ya mwanadamu aliyokuwa anasema, anajifariji, anajitia moyo, ambalo ni neno hili la kwamba litusaidie. Ukipitia katika hali ngumu, sema kwamba msaada wangu watoka kwa Bwana ambaye yeye ndiye muumba mbingu na nchi. Asifiwe Yesu wapendwa. Sasa tunataka tuangalie hapa katika kitabu cha Mathayo mlango wa 11 kuanzia fungu la 28. Tusome. Njoni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana asifiwe. Sasa huu ni mwito ambayo Yesu Kristo alikuwa anaita. Anasema ya kwamba njoni kwangu basi nyinyi mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nataka niseme hivi, licha ya kwamba tuliokoka, lakini twapitia dhiki. Kwa sababu gani? Bado tuko katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Utahisi njaa, bado umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Utahisi baridi, bado umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Utakohoa, bado umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pamoja na kwamba hivi vyote vinatupata, Bwana Yesu asifiwe, utofauti wetu ni kwamba kuna mtu ambaye anatuita njoo. Bwana Yesu asifiwe.
ambaye ni Yesu Kristo. Tumefundishwa kwamba tulipigwa muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumefanywa kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe. Tumelipiwa gharama sisi kwa njia ya damu ili tuwe wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu ni mwito wa wazi ambapo Yesu Kristo anakuita, anasema kwamba njoni ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna pumziko. Sasa hili kwako katika akili, hebu jiulize, ni jambo gani ambalo waliona kwamba kwako ni zito? Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani ambalo unaliona kwamba kwako wewe ni zito? Inaweza kuwa ni ugonjwa, ukasema kwamba hii pumu hii hata babu yangu alikuwa nayo, kwa hivyo hata haiwezi pona. Bwana Yesu asifiwe. Huu ugonjwa huu hata nyanyangu pia alikuwa nao, kwa hivyo huu ni ugonjwa wa ukoo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu anasema njoni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nanyi nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika pumziko letu ni kwa Yesu Kristo. Maana Daudi akasema kwamba msaada wangu utatoka wapi? Akasema kwamba msaada wangu utatoka kwa Bwana muumba mbingu na nchi zote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Yesu naye anasema kwamba nitawapumzisha. Tukiangalia mstari wa 29 hapa anasema hivi, jifungeni nira yangu mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana asifiwe. Anasema kwamba kwa hivyo hata kuja kwake kumkaribia yeye, Bwana asifiwe, atatufundisha. Kwa hivyo ametuita. Uliokoka, ulikuwa humjui Kristo, ukampokea Kristo, ukakuja kanisani. Bwana asifiwe. Ndiposa tuna vipindi vya mafundisho, ndiposa tuna vipindi vya neno. Maana alipopeana hii sauti ya kwamba njoni kwangu, ulipompokea Yesu Kristo ukakaribia. Na sasa kwa kuwa tuna vipindi vya mafundisho, ndipo hapa anasema kwamba jifunzeni. Bwana Yesu asifiwe. Mtajifunza kutoka kwangu. Anasema kwamba jifungeni nira yangu na mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tujapo kwake Yesu Kristo, haijalishi kwamba tulifanya dhambi gani, haijalishi tulifanya vitu gani, lakini yeye anatuita, anatukaribisha. Tena anasema kwamba atatufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Atatufundisha, maana yeye ni mpole na mnyenyekevu. Kwa hivyo akiwa ni mpole atatubembeleza, atatuvumilia katika yale ambayo tunayapitia, hatimaye tukaweze kufikia tamati. Bwana Yesu asifiwe. Mwishowe anasema kwamba ili tukaweze kupata furaha, ili tukaweze kupata raha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa huyu Yesu Kristo. Tukimalizia anasema kwamba kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nataka niliweke wazi hili nira. Nilipokuwa tukipita hivi nimeona mahali watu wakilima na ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu ambacho kinaunganisha zile ng'ombe mbili, sijui unahitaji joki. Sasa ile ni nira. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jifungeni nira. Hapa hebu hata tusome pamoja. Anasema kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapojiunganisha na huyu Yesu Kristo, tutakapokuwa tumejiunganisha hatusikii sana kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Tumewekwa joki ya Yesu Kristo ambayo si nzito, itatusaidia kwamba tuvute lile jembe, inatusaidia kwamba kuvuta yale maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Licha kwamba yameonekana kuwa ni magumu na ni mazito, lakini kwa kuwa tumejiunganisha na Yesu Kristo, anatupa wepesi, anatupa raha kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Umelala njaa haijalishi, lakini unasema kwamba najua kwamba Mungu atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni tumaini katika maisha yako kwamba najua kwamba napitia hizi hali, lakini Bwana yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Napitia haya, lakini najua kwamba nimejifunga joki Na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wale wakulima wamenipatia jina zuri, Joki. Nilikuwa nalitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa hili ni neno la himizo mchana wa leo kwamba shida zetu, matatizo yetu ambaye tunaweza tukamwambia ni yule Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye yeye anatusaidia, ambaye yeye ni muumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pamoja na labda pengine kwa uwezo wangu mdogo ama kwa uwezo wako mdogo, huwezi ukaumba ule mlima kwa mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye aliyetengeneza ule mlima akalitengeneza lile bonde pale, Bwana Yesu asifiwe, ni Mungu wa kutisha, ni Mungu wa kuogofya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika hayo yote tujue kwamba tunaye Mungu muweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Mungu awabariki.
Amen.